Mafunzo ya kipindi endelevu cha mpito kwa wasichana wanaohitimu kidato cha nne ni moja ya njia inayosaidia kupunguza mimba za utotoni kwa wasichana hao. Hayo yamebainishwa katika semina ya wasichana inayohusu kipindi endelevu cha mpito kwa lengo la kutoa elimu kwa wasichana waliohitimu kidato cha nne, ikiwemo elimu ya kujitambua.
Haya mafunzo yanatusaidia sana CAMFED katika mkoa wetu wa Iringa ni chachu ya kuondoa mimba za utotoni. Kwa hawa wanafunzi wote kuanzia waliomaliza form 4 na wengine wanaoendelea na wengine bado ambao teacher mentor wapo, ninawaambia kwamba wapokee hii elimu kwa sababu ni mkoa ambao umebarikiwa, wapokee hii elimu na iweze kuwasaidia.
Lakini malengo makubwa hasa mahususi ya haya mafunzo kwa wasichana tuliowaita ambao wanatoka wilaya mbalimbali ikiwemo Kilolo, Iringa na Mufindi, lengo la kwanza kabisa ni kuwapa ujuzi na elimu namna gani ya kuweza kuepukana na vishawishi. Tunaweza tukafahamu sasa hizi katika kipindi hiki cha mpito ambacho mtoto huyu anamaliza kidato cha nne, kuna vishawishi vingi sana anaweza akapitia, na ambavyo vishawishi hivi vinaweza kumpatia yeye au kumpelekea yeye kuweza kupata mimba za utotoni. Kwa hiyo tunawapa elimu ya afya namna gani ya kujikinga na madhara mbalimbali ambayo anaweza kukutana nayo.
Ila kwa kipindi hiki endelevu cha mpito, huyu msichana atakuwa hapewi tena hela. Kwa hiyo kwa ajili ya kumsaidia kuhusu hii tamaa, nitamsaidia kwamba huyu msichana ajishughulishe kwenye mambo ambayo yanaweza yakamsaidia kujipatia kipato ili asiingie kutamani na akapata mimba za utotoni.
Mbinu nitakayoitumia kwanza, nitampa elimu kutokana na ile tabia ambayo ameanza kuifanya au anaendelea nayo, na pia nitamshauri asiweze kukimbilia mjini kufanya kazi za ndani au kujiunga na makundi mabaya.
Tuendelee na kurasa. Wahitimu 379 wa jeshi la akiba wametakiwa kuacha tabia ya kutumia nguvu katika operesheni mbalimbali zinazoendeshwa kwa kutumia jeshi hilo na badala yake kutumia njia ya majadiliano na busara. Wanaohitimu mafunzo hayo ya jeshi la akiba wameiomba serikali kuwajumuisha kwenye kazi na shughuli mbalimbali za kitaifa ikiwemo usimamizi wa uchaguzi na mitihani.
Baada ya kuhitimu, wakienda kwenye utekelezaji wa majukumu, wanaacha yale maelekezo na mafunzo ambayo mmeyapata, na kwa kufanya hivyo mnakwenda kuchafua taswira nzima ya jeshi la akiba. Watu wanatumwa kwenda kufanya operation, wakifika kule tunatumia nguvu nyingi badala ya kutumia busara, huruma na upendo. Tutumie majadiliano zaidi, hasa kule tunapofanya operation za kwenye jamii.
Jifunza ujasiriamali. Kwa nini somo hilo wamejifunza ujasiriamali? Kwa sababu wengi wao wanaohitimu ni vijana, na halmashauri wanatoa mikopo kwa ajili ya vijana. Wamepata elimu ya ujasiriamali. Baada ya kumaliza mafunzo haya, wanaweza wakajiunga vikundi vidogo vidogo na kupata mikopo na kuweza kuendeleza maisha yao. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Tupewe kipaumbele katika fursa mbalimbali zinazojitokeza ambazo zitatunufaisha kutokana na mafunzo haya kama vile usimamizi wa shughuli za uchaguzi, mikopo kwa askari.
Tumalizie kurasa kwa hili. Taasisi za serikali zinazotoa huduma ya chakula kuanzia watu 100 zimepewa siku 40 kuanza kutumia nishati safi na kuachana matumizi ya kuni na mkaa, kwani vimekuwa vikiharibu mazingira. Mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka amesema hayo alipotembelea baadhi ya taasisi kuangalia kama wanatumia mfumo wa nishati safi ya gesi au umeme.
Natoa rai, natoa wito na nasisitiza kwa taasisi zote za umma na binafsi katika wilaya yetu ya Musoma zianze kutumia nishati safi, waanze kutumia gesi na waanze kutumia umeme. Matumizi haya ya mkaa, moshi, tumeshuhudia, ona kina mama namna wanavyopata shida.
Baadhi ya watumiaji wa kuni wamesema gharama za matumizi ya kuni ni kubwa na pia wanapata madhara makubwa kiafya.
Kwa mwezi sasa hivi tunatumia karibu 900,000 hadi 1,000,000 kwa mfumo wa NeST ambao sasa hivi tumekuwa tukiutumia. Kwa hiyo naamini kwamba tukiingia kwenye nishati mbadala hiyo hawezi kufika, na uzuri tayari nilishafanya tathmini ya kuzungukia mashule yanayotumia gesi mbadala na nikaona kidogo kuna tofauti.
Tunapata changamoto kwa kifua, kuni, moshi. Huu ni mwaka wa 5 napikia nini kuni. Kwa hiyo kifua changu kwa kweli wanangu kimeshapata ukungu wa nini Wa moshi.
Sasa hivi naona kitu ya mbali sioni vizuri kwa ajili ya moshi. Sasa wangenitengenezea mazingira ya kupika, ningeendelea kupika hata miaka 3 hata 4.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.